Kwenye kipindi hiki cha Jambo Tanzania. Jina langu ni Ana Kwambaza na katika sehemu hii ya mahojiano nitakuwa na mgeni wangu anaitwa Lusekelo Mwalughelo. Huyu ni mkutubi wa jiji la Dar es Salaam na tutazungumzia umuhimu wa kusoma vitabu. Dada Mwalughelo, karibu katika studio zetu.
Asante sana.
Labda mtazamaji wangu atajiuliza, kusoma vitabu sasa hivi wakati vitabu vipo tu kwenye mitandao, kusoma vitabu huku na kukuzungumzia hapa ni kusoma vitabu kwa njia gani?
Kusoma vitabu nako kuzungumzia ni kitabu kama kitabu hasa, kwa sababu pamoja na maendeleo ya sayansi na teknolojia, lakini bado kitabu kitabaki kuwa kitabu na kitabu kitabaki kuwa chanzo sahihi cha taarifa sahihi na ambayo itamsaidia msomaji katika maisha yake. Maendeleo ya sayansi na teknolojia pamoja na kwamba yanakuja, lakini hayatachukua nafasi yetu sisi kama wakutubi, kwa sababu sio kila mtu anaweza kumudu gharama za hiyo mitandao au iPad au vifaa ambavyo vinasaidia watu kusoma kwa kupitia teknohama. Hivyo basi kusoma nako kuzungumzia ni kule ambako kutamsaidia mtu wa kawaida, awe mtoto, awe kijana au mzee, kuweza kufanya maamuzi sahihi, kuweza kufanya mipango mbalimbali na pia kuweza kumsaidia kupata hizo taarifa popote anapotaka. Kwa sababu fikiria mtu wa kijijini ambaye hana umeme, fikiria mtu ambaye yupo kwenye chombo cha usafiri, labda daladala, anasinzia tu, badala ya kusinzia akiwa na kitabu chake, huku anasafiri, huku anapata maarifa.
Lakini hivi sasa ni kama ambavyo umesema, ni zama za tehama, teknolojia iko juu sana, kwamba vitabu naenda tu kwenye mtandao nakitafuta na kisoma. Kuna umuhimu wa mimi kwenda kwenye maktaba nikaanza kusoma vitabu kule?
Ndiyo, umuhimu upo sana. Wengi wanafikiri maktaba ni vumbi na vitabu, lakini sasa hivi nafasi ya maktaba katika maisha ya watu na katika maendeleo ni kubwa sana, kwa sababu maktaba kama maktaba na huduma zake ziko nje ya box. Na ninachojaribu kufanya hapa ni kutoa ile dhana ya zamani kwamba maktaba kuna vumbi na vitabu. Sasa hivi kuna vitu vingi vinavyopatikana maktaba. Mbali na vitabu ambavyo ndivyo wengi wanatarajia kuvipata huko, pia tunatoa mafunzo ya kompyuta. Sasa mafunzo haya ya kompyuta ni bure kwa kila mtu. Sasa Mtanzania wa kawaida mwenye kipato cha chini ambaye hata milo mitatu ni shida, utakapomwambia toa hela ili uweze kujifunza kompyuta sio rahisi. Kwa hiyo maktaba pia inajaribu kupunguza gap iliyopo kati ya walionacho na wasionacho. Kwa hiyo wewe ambaye una kipato cha chini au unatoka familia ya chini, utakapokuja maktaba, ile tofauti yako na wale wenye nazo haipo, kwa sababu sisi kama maktaba ya umma tunahudumia watu wote.
Wote.
Hiyo moja. Pili, mbali na mafunzo hayo ya kompyuta, pia tuna vikundi mbalimbali na klabu mbalimbali kwa ajili ya vijana na watoto. Mfano tuna Maktaba Fema Club, tuna klabu ya mazingira ambayo tunatoa elimu na upandaji wa miti kwa watoto hususan wa shule za msingi. Pamoja na hilo pia tunafundisha kazi za mikono. Kabla ya kuwa mkutubi nilikuwa msanii na bado ni msanii. Kwa hiyo tunafanya na hivyo pia. Pamoja na hilo tuna programu inaitwa Edu Entertainment, elimu kwa njia ya burudani. Huko tuna michezo ya kuigiza, tuna nyimbo, tuna vikatuni pamoja na uchoraji. Sasa kupitia hiyo tunajaribu kuwagusa zaidi hasa vijana second generation na watoto ambao wao wanataka elimu katika njia laini. Leo utacheza, kesho utaelewa tulikuwa tunakwambia nini. Mfano mpaka sasa hivi nimetoa nyimbo mbili, moja inaitwa Karibu Maktaba, nyingine inaitwa Njooni Msome Vitabu.
Na hapo hapo unapozungumzia nyimbo na kazi zako za usanii, na nakumbusha kuna historia umenipatia kabla ya kufika hapa studio. Hebu mpatie mtazamaji kidogo uhusiano wako wewe na maktaba.
Uhusiano wangu mimi na maktaba ni mkubwa sana. Kwangu maktaba ni kama daraja la Supuguchu. Naposema daraja la Supuguchu, hili ni daraja la kuelekea mafanikio ambalo halimwangushi mtu. Wakati mwingine anaona maktaba ni chumba au jengo lenye vumbi na vitabu. Kwangu maktaba ni sehemu yenye fursa nyingi sana. Maktaba ni jumba la maarifa. Maktaba ni sehemu ambayo utakutana na watu wenye upeo, wenye upendo, na wale ambao wanajituma.
Mimi kabla ndoto yangu ilikuwa kuwa mwanasheria au rubani, lakini leo hii ni mkutubi na sijuti. Mapenzi yangu au urafiki wangu na maktaba ulianza zamani mwaka 89 nikiwa na miaka 7, darasa la pili. Nilikuwa siwezi kuongea Kiingereza. Nilikuwa na sentensi tatu tu. Good morning teacher.
Za Kiingereza.
Naam. Good morning teacher. How are you? Fine, thank you. Ya kwanza hiyo. Ya pili, may I come in? Na ya tatu, may I go out? Basi benki yangu ya maneno imeisha. Sasa nilichelewa darasani. Baada ya kuchelewa nikachapwa fimbo mbili getini. Sasa nafika darasani, mlangoni nakuta mwalimu wa Kiingereza ameingia. Nitamwambiaje ili aniruhusu kuingia darasani? Good morning teacher nilikuwa na uhakika nayo. How are you? Fine, thank you. Nitakayosema ya pili ni ipi? Come in au go out? Nikapiga anaanado ikaangukia go out. Kwa sauti kubwa na kujiamini nikamwambia, please teacher, may I go out? Kumbe nimekosea. Go out ni nje. Sasa niko nje, nataka kwenda nje zaidi. Nikachekwa sana na darasa zima. Nilijisikia vibaya sana. Nikachekwa kwa siku nzima. Wakati huo mwalimu wangu alikuwa anaitwa Mwalimu Tem. Popote alipo, yeye ni shujaa wangu. Akaniangalia, akaona ninavyohangaika na kile Kiingereza. Akaongea vingine nikawa nasikia kama maji yanamwagika. Alafu cha mwisho akaniambia, see me at break time. Yaani nimuone wakati wa mapumziko.
Na hilo lilielewa.
Naam, hayo mengine sikuyaelewa. Wakati wa mapumziko nilipoenda sikumkuta. Akilini nikajua ameenda kutafuta fimbo kwa mwalimu wa zamu. Badala ya kuja na fimbo, hakuwa na fimbo. Alikuwa na bahasha ndogo mkononi ambayo ndani ilikuwa na juisi na keki. Akanipa. Nikamwambia hapana, nipeleke wapi? Akaniambia ni ya kwako. Nataka kuzungumza na wewe. Wewe una akili ila hujapata mtu wa kukuongoza. Nikamwangalia, nikaona ajabu, badala ya fimbo napata keki, inakuwaje hii? Akaniambia njoo. Akanitoa nje ya chumba cha walimu. Akaniambia unaona lile jengo jeupe? Nikamwambia naliona. Akaniambia hile ni maktaba, lile ni jumba la maarifa. Nenda utajifunza Kiingereza pale. Kwa hiyo nilipoenda, lengo langu lilikuwa ni kujifunza Kiingereza, lakini nimepata mengi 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 zaidi.
Hiyo ni darasa la pili ukiwa na miaka 7, na amekujengea misingi ambayo ilikufanya ukaenda kule zaidi ya kujifunza Kiingereza ukajifunza mengi zaidi na zaidi.
Naam, naam. Zaidi.
Sasa kwa kutokana na historia hiyo, unawaambiaje watoto hata wazazi wafanye nini sasa ili watoto wao waweze kuwa kama wewe sasa?
Ninachoweza kusema hasa kwa wazazi, walimu na walezi pia ni kwamba tabia ya usomaji inatakiwa ianze mapema, na itakapoanza mapema huyu mtu atakuwa ni wanaita long life learner. Hata acha ile tabia ya kusoma, hata akiwa kijana, hata akiwa mzee, bado ataendelea kusoma. Na kwangu mimi faida za kusoma ni nyingi. Kwanza iliniwezesha kufaulu mitihani yangu yote, kwa maana darasa la 7, form 4, form 6 na chuo, na sasa nafanya shahada ya uzamili kwenye eneo la maktaba.
Wow, hongera sana.
Aha, asante.
Kwa hiyo unawaambia wazazi wawapeleke kule kwa sababu kule kwenye maktaba ndio kunaweka ile msingi mzuri wa mtoto kuweza kujisomea, hata akiwa mkubwa basi anapata ile shauku ya kuweza kusoma.
Hata
Na huko maktaba kwa sasa hivi vitabu vinapatikana?
vitabu vipo. Wengi anahusisha usomaji wa vitabu na kujibu mitihani, lakini sisi kama maktaba ya umma tunafikiri usomaji si kwa sababu ya kujibu mitihani tu. Wewe kama mama wa nyumbani unahitaji kufahamu malezi bora ya watoto wako, vyakula gani vinawafaa na wakati gani. Wewe kama ni mjasiriamali unahitaji kupata mbinu mpya za kijasiriamali, ufanye nini kutangaza bidhaa zako, ufanye nini kuboresha ubora wa bidhaa zako. Kwa hiyo vitabu tulivyo navyo ni vya kila mtu, awe mwalimu, awe mwanafunzi, awe mjasiriamali au mama wa nyumbani. Kwa hiyo maktaba yetu ni kubwa na pana kwa kila mtu.
Na ni katika umri gani ambapo sasa mimi nasema na mtoto aweze kwenda maktaba?
Zamani ilikuwa kuanzia miaka 6, lakini sasa hivi tumeshusha mpaka miaka 3. Ili mradi ni mtoto anayejitambua, angalau awe madarasa ya awali vidudu. Ehe, kwa hiyo tuna vitabu vya watoto mpaka hao wadogo wadogo wadogo. Tuna vitabu vingine vya nguo. Kwa hiyo hata kikitemewa mate, hata bahati mbaya kimeloa maji, tunakifua tena, tunarudi kazini. Kwa hiyo tuna vitabu vya nguo, tuna vitabu vya picha, tuna vitabu vya hadithi, na pia kwa wale ambao bado hawajajua kusoma, tunawafanyia storytelling, tunawahadithia. Kwa hiyo taratibu taratibu tunajenga ufahamu wao Kwamba maktaba ni sehemu salama. Kwa hiyo tumekuwa tukiwahadithia hadithi mbalimbali, taratibu naye anatamani kujua yale maneno yanamaanisha nini. Hapo ndipo tabia ya usomaji inapoanza.
Na wewe ni mkutubi kutoka jiji la Dar es Salaam. Kwa jiji la Dar es Salaam, maktaba ya mkoa ama ya jiji iko wapi?
Iko ndani ya maktaba ya taifa.
Aha, ndani ya maktaba kuu.
Naam.
Na uwepo wa hizi maktaba na ile uwezo wa mimi ama mtu kwenda kufika kwenye ile maktaba ukoje?
Mpaka sasa hivi tunayo maktaba ile ya taifa, lakini pia tuna matawi mawili. Tawi moja liko Anatoglo ambayo ni kwa wilaya ya Ilala, na tuna tawi lingine liko Uhuru Mchanganyiko. Hii ni maalum kwa watoto, vijana na watu wenye ulemavu, hususan wasioona. Lakini hata wale wanaoona pia wanaweza kupata huduma zetu. Mpaka sasa tuko kwenye mchakato ili kuweza kupata maktaba nyingine wilaya ya Temeke na Kinondoni pia.
Na kuhusiana na swala la muda, hivi sasa watoto wengi wanaenda shule asubuhi, wanatoka, wengine wanatoka saa 9, saa 10. Kwa mfano mtoto wangu anarudi nyumbani saa 10 jioni. Na akirudi nyumbani ana kazi nyingi sana za shule za kufanya. Hata kiasi kwamba ukimwambia aende maktaba, huo muda hamna. Labda kwa hili unalizungumziaje?
Sasa hivi tunachofanya, tunafanya outreach program. Na kupitia hizi outreach program tunaenda kwenye mashule, vyuo na taasisi mbalimbali ili wafahamu umuhimu wa maktaba katika maendeleo ya mashirika au taasisi zao, na kwa walimu umuhimu wa maktaba kwa maendeleo ya wanafunzi wao. Kwa hiyo tunachofanya ni kuwa wazazi wa zile maktaba hasa za shule. Kwa hiyo tunapoenda pale tutakagua ukubwa wa chumba, tutaangalia hewa inawatosha wanafunzi, tutaangalia vitabu walivyo navyo. Kwa hiyo wakati mwingine tuna mashirika ambayo tunafanya nayo kazi, mfano Book Aid International, na zamani tulikuwa na Children's International ambao wamekuwa wakitupa vitabu. Kwa hiyo tunachofanya, umeenda kwenye shule ukagundua kwamba wana vitabu vingi vya masomo tu, hawana vya hadithi. Kama viko maktaba unamwambia njoo. Kwa hiyo watakapokuja wanapata hivyo vitabu. Lakini pia kama taasisi wanaweza kuomba wanachama pale kwetu. Kwa hiyo wakiomba wanachama, tumekuwa na programu za kuwaazima vitabu labda 50 au 100, wanavitumia kwa miezi 3 mpaka 6, alafu wanavirudisha mpaka hapo watakapojenga uwezo na maktaba yao.
Ili nije maktaba nahitajika kulipa chochote?
Kamchango ni kadogo sana. Kwa watoto wadogo kabisa hawa wa vidudu mpaka shule ya msingi ni shilingi 5,000 tu kwa mwaka mzima, ambayo ni sawa na shilingi 12, 13 kwa siku, ambayo hata pipi ununui.
kwa mwaka, Basi neno lako la mwisho kabla sijampisha Asha Haji kuweza kutuletea habari za michezo na burudani.
Neno langu la mwisho kwa Watanzania, wazazi na walimu, ni kwamba wajitahidi sana kusoma vitabu. Wengi wamekuwa na imani kwamba ukitaka kumficha Mtanzania kitu basi kifiche ndani ya kitabu. Tunatakiwa tufute hiyo dhana ili tuweze kwenda hatua nyingine tena. Usomaji unaweza kukusaidia wewe kufanya mipango, kufanya planning. Pia unaweza kukusaidia wewe katika kufanya maamuzi sahihi na kwa wakati sahihi. Karibuni sana maktaba.
Dada Lusekelo Mwalughelo, tunakushukuru sana kwa kuwa nasi asubuhi hii ya Jumapili katika studio zetu na kutuelezea umuhimu wa kusoma vitabu. Tutakukaribisha tena siku nyingine tuweze kupata burudani ya zile nyimbo ambazo umezitunga na tujifunze mengi. Naamini wazazi na watoto wamepata neno la kujifunza, na baada ya hapa tutatembelea maktaba na tuweze kusoma, sio watoto tu bali hata wazazi. Nakushukuru sana, karibu tena wakati mwingine.
Asante, nashukuru.
Naam, mtazamaji wa TBC1, huyo alikuwa mgeni wangu Lusekelo Mwalughelo, mkutubi wa jiji la Dar es Salaam, akizungumzia umuhimu wa kusoma vitabu.